Joking. I say mimi nimefurahi sana kuweza kusimama mbele yenu leo na nina very special something ambayo nimeiandaa kwa ajili ya sisi wote. Kwa muda mfupi kidogo nimekuwa nikiweza kuangalia ni sekta gani ambayo sisi huku kama FBO hatuitumii, lakini soko lake ni kubwa sana, japo kuna baadhi ya challenges ambazo zinatokea, but I hope ni challenge tu za kawaida. So leo nimeandaa session nzuri kwa ajili ya mfumo wa mwanamke. I believe nitakwenda kuzungumzia kwa mapana zaidi. I'm not sure kama ndio nitakuwa mara ya kwanza kuzungumzia tofauti na wengine, but I believe nimeandaa vitu vizuri sana ambavyo kwa kila mwanamke na mwanaume vinamuhusu. And nitakwenda kugusia ndani zaidi kuhusiana na mfumo wa mwanamke. I believe hapa hakuna mtoto mdogo, japo kuna vitu kidogo vya kutisha, ila hii yote ni kwa ajili ya kujifunza, okay? So kwa ambao hawanifahamu kwa majina mazuri, naitwa Lucas Nyahende. Mimi nipo kwenye cheo cha assistant supervisor na nilianza hii biashara sasa hivi na one year. Nilianza mwaka jana mwezi wa tatu. Namshukuru Mungu nimetimiza mwaka wangu wa kwanza Forever na familia Forever. Namshukuru Mungu ndani ya mwaka wangu mmoja nimejifunza vitu vingi sana, na mimi actually ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara labda nilikuwa naanza ni entrepreneur, ila nilikuwa natamani kuwa entrepreneur mkubwa zaidi kuliko hapa nilipofikia. Nimeshaweza kumiliki kiwanda changu kidogo, namshukuru Mungu, kinaitwa Afya Bora Chai Product, na kimekuwa na kiliweza kukua kwa spidi kubwa sana, namshukuru Mungu. Lakini baada ya Magufuli kufariki kidogo kuna mambo yalibadilika, baada ya wale watu wa machinga ambao ama wale watu ambao wanachukua kwa jumla wanaenda kuuza walipotea, kwa biashara ikashuka, na ndipo nilipoweza kukutana na fursa ya biashara kutoka kwenye kampuni ya Forever. Mimi niliweza kukutana nayo kwa njia ya Instagram, lakini sikutumiwa message wala sikufanyiwa chochote, ila nilikuta tu tangazo linasema kuna semina ya vijana. As mimi nilikuwa napenda sana kujifunza kupitia semina mbalimbali ili kuendelea kuongeza knowledge. Kwa hiyo dhumuni langu mimi kwenda kwenye semina ile haikuwa kwenda kusikiliza fursa Forever, ila nilikuwa nataka niende nikasikie, nijifunze kutoka kwa watu ambao wanafanya biashara. Lakini kwa bahati nzuri namshukuru Mungu nikaweza kukutana na fursa ya Forever. Nilisikiliza kwa makini, ila sikupata muda wa kutosha, ilinibidi niondoke kwa sababu nilikuwa nawahi majukumu mengine. Kwa hiyo sikuweza kumaliza session ya mchana, ila nilisikia tu ile session ya asubuhi kama tunafahamu masterclass. Nilirudi nikatamani tena nitafute siku nyingine ambayo naweza nikahudhuria session nzima. Namshukuru Mungu kweli, semina iliyofuata nilihudhuria kule Posta and nikaweza kufanikisha kushiriki semina nzima na nilielewa. Katika uelewa wangu sikutaka kuangalia magari wala vitu vyote, ila niliamini ninakuja kukaa na watu makini ambao nikikaa nao kwa pamoja ndani ya miaka michache, basi lengo langu litatimia kuweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Because I believe nikiwa mfanyabiashara mkubwa kila kitu ninachokitaka nitakuwa nacho. So twende mbele. Kuna hii usemi ama quote nzuri sana ambayo Jim Rohn anasema kwamba take care of your body, sawa, because it's the only place you have to live. Watu wengi tunalisha paka nyumbani, tunalisha mbwa, tunalisha ng'ombe vyakula vizuri, tunasahau miili yetu. Especially kwa wanawake, wako tayari kuweza kujisopu, kuoga, kufanya vizuri nje ya ngozi, lakini ndani wanasahau. Na wengi huwa wanajua jukumu hili ni kwa ajili ya waume zao. Unakuta mwanamke anaweza akawa na hela, na mimi nimechunguza kati ya mwanamke na mwanaume, wanawake wengi sana huwa wanaongoza kuwa na hela ndani, lakini akiwa maybe anaingia katika period au akiwa anapata changamoto yote ya kiafya, atataka mtu wake ndo aweze kumlipia, lakini ikiwa katika swala la nguo na nini, anakuta wao ndo wanakuwa kwanza kujaza kabati. So hii tunataka tuweze kufanya different, kwa hiyo inabidi tuweze kutake care miili yetu. So leo tutakwenda Okay, kuna maswali mengi sana ambayo huwa yanatokea yanajiuliza. Watu wengi wana changamoto ya kutokubeba ujauzito, lakini pia vile vile watu wengi sasa hivi tunafahamu wana changamoto za PID, lakini pia vile vile watu wengi wana changamoto za hormonal imbalance. Na kwa kawaida hawa wengi hatufahamu hivi vitu vinatokana na nini, na mpaka kufikia mtu kuto kupata uwezo wa kuzaa ama kubeba ujauzito ni vitu gani ambavyo vinatokea. So katika tafiti ambayo nimefanya nitakwenda leo kuelezea vizuri, so naomba kila mtu aweze kubeba notes No, kuchukua notebook na kalamu muweze kunote kwa sababu I know it will go be very wonderful. So nitaanza kuelezea kwanza mfumo wa reproductive system kwa nje ambavyo watu wengi tunaofahamu. Hiyo ndio reproductive system ya mwanamke kwa nje ambapo kila mtu nadhani anafahamu yeye mwenyewe, lakini pia hata wanaume wengi pia wanafahamu. Kwa sitoweza kumention haraka haraka, lazima nafahamu wote sina vinafahamika, sio? Au mtahitaji nizungumzie? Okay. So tukianza na hiyo inaitwa mons pubis. Mons pubis ni eneo la nje ambapo ndani yake kunakuwa na uterus, kizazi, na hii ndio sehemu ambapo kuna kitu kinaitwa fundus, tutakiona huko mbele, ambapo ni eneo lina kama elastic ama mpira, ili pale mtoto anapokuwa ameweza kutungishwa ndani ya kizazi basi paweze kutanuka. Na ndio maana unakuta mwanamke hata kama akiwa mwembamba kiasi gani, mtoto akiweza kutungwa na kukua tumboni, tumbo lake linapanuka. So hiyo sehemu ambapo ndo naita tumbo la chini ndo tunaita mons pubis. Lakini pia vile vile kuna labia majora. Ile labia majora ni sehemu ya mashavu ya nje ya uke. Kuna sehemu ambapo inakuwa na ngozi kabisa, so hile ndo tunaita labia majora. Na pia kuna labia minora ambapo sehemu ya ndani ya mashavu ya uke ambayo inakuwa ni laini kidogo, na pia kuna hiyo hymen. Hymen ni nyama kabisa ambayo iko inaanzia katika uke ndani, ambayo inakuwaga na kama michilizi michilizi ambayo inaanza katika uke kabisa. Alafu pia kuna hiyo clitoris. Clitoris ndo huwa wanaita kinembe, ambapo mara nyingi kinapandisha hisia kwa mwanamke, lakini pia vile vile kuna urethra, hiyo ni sehemu ama njia ya mkojo kwa mwanamke, na pia vile vile kuna hiyo vaginal opening ambapo ndo uke wenyewe ambapo hata mtoto akiweza kuzaliwa anapitia hapo. Alafu kuna hiyo perineum. Perineum ni mstari ambao umeunganisha kati ya uke mpaka kuelekea kwenye njia ya haja kubwa ambayo inaitwa anus, okay? So hiyo ni kwa eneo la nje lilivyo. Twende tukaangalie kwa ndani ikoje. So kwa ndani kuna hiyo mifumo miwili. Kule kule ni kwa mtu ambaye amekatwa, amewekwa ubavu. Hii ni sehemu ya ndani ya mbele. So hii ndio uke jinsi gani ambapo uko. So kwa ndani kuna ile ya kwanza tunasema uterine tube. Ile ni milija ya uzazi ambapo kuna wakati unasikia milija imeziba, ile ndio milija ya uzazi. Kuna ile ovary ambayo ndo yai lenyewe la mwanamke, lakini kuna uterus, hii ndo kizazi, and then kuna hii vesicouterine pouch. Hii kwa jina jingine wanaita uterine sac. Mara nyingi huwa inajaaga usaha na kutokana na changamoto nyingi tu za kina mama, lakini pia vivyo huwa inawapelekeaga sana sana changamoto maumivu ya tumbo, na wengi huwa wanaita kama chango la uzazi, okay? Lakini pia kuna vagina ambapo ndo uke wenyewe, sawa. Kuna hii clitoris ambayo tunaiona hapa ndo kile kinembe ambapo kinaongeza hisia kwa mwanamke, lakini kuna hii labium minus ambao kule tulikuwa tunasema labium majora ambapo ndo ile nyama sasa ya shavu ya ndani, alafu hii ni ile nyama ya shavu ya uke ya nje kabisa. And then pia kuna cervix ambao ni mlango ama tunasema shingo ya kizazi. Kuna hii fornix, hii ni eneo ambalo linatoaga mucus ama uteute ambao unasaidia kuweza kukinga ama kulinda uke ili usiweze kushambuliwa na virus ama bacteria wote. And then kuna hii rectum pouch, hii ni ya juu. Kuna posterior na kuna anterior. So hii inakuwa ni ya juu ambapo hii huku inakuwa ni ya chini, lakini ni ile ile ambayo tunasema uterine sac. Tuko pamoja? So huku ndo katika upande wa mbele ambapo ikipasuliwa sasa uke ulivyo, ambapo ndani yake kunakuwa na huu wazi wa uterus ambapo ndipo implantation inafanyika ama upandikazaji wa kiumbe cha mtoto ama kijusi. Hizi ndo ovary ambazo huku tuliziona, ndo hili yai lenyewe, and then hii ndio fallopian tubes ambapo ni mirija ya uzazi. Hii ligament, broad ligament, kizazi kimefunikwa na nyama fulani, ni mfupa laini sana ambao unakuwa ni smooth, unaitwa ligament. Kwa hiyo huwa si rahisi kuweza kupata mashambulizi ama kitu kukichoma kikaweza kutoboa kwa haraka. Hii yote ni kwa ajili ya protection. Lakini kuna hii nyama inaitwa endometrium. Endometrium ni lining ambayo iko ndani ya kizazi kabisa na ndiyo ambayo ina support kuweza kupandikiza kondo la mtoto ama mtoto ambapo anapokuwa anatungishwa katika ile mimba tu ikishashikwa, hii endometrium ndio huwa inafanya kazi ya kufanya nini? Kushikilia kile kiumbe. Lakini pia kuna myometrium. Myometrium ni nyama ama misuli ambayo inapatikana katika uke, na hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuweza kusaidia kutanuka pamoja na kusenyaa katika kipindi chote ambacho mtoto yuko tumboni. And then kuna hii internal os. Internal os hii ni mlango wa ndani wa tunasema kizazi, mlango wa kizazi, ambapo internal os ni kwa ndani kabisa, ambapo inatengeneza kama O. So ina kawaida ya kutanuka pia vile vile na kufunga, lakini pia kuna hii pia mlango wa nje ambao pia na wenyewe una kawaida ya kufunga na kufungua. So wakati mtoto anapokuwa anatoka huwa ina kawaida ya kutanuka kuweza kufikia hata ukubwa wa ndoo, na hii ndo ambayo ina support uke huwa unabana pamoja na kuachia. Lakini cervix ndo huo mlango wa kizazi, sawa, ambapo ndo una mlango nje na ndani pamoja na vagina yenyewe. Tuko pamoja? Okay, so twende kukaangalie sasa challenge zipi ambazo zinawapata wanawake. Challenge ambazo zinawapata wanawake wengi wameshazoea kufahamu kwamba kuna fibroid, kuna endometriosis, sijui kuna cancer, lakini changamoto hizi zote sababu zake kubwa ni mbili tu, ambapo sababu ya kwanza ni hormonal imbalance na sababu ya pili ni pelvic inflammatory disease. Sasa hormonal imbalance huwa inatokea mara nyingi katika mazingira mengi tofauti tofauti, hasa hasa hata tu katika vipindi vya kawaida, I mean, katika vipindi vya hali ya hewa, mabadiliko ya chakula, mabadiliko ya chemicals ambazo mtu anatumia kama katika nywele, katika ngozi, hiyo yote inapelekea kuweza kuvurugua mzunguko wa hormones. Na mara nyingi mvuruguko wa hormones, mtu labda tukisikia hivyo tunajua labda ni kitu fulani kikubwa sana, lakini ni kitu kidogo sana. Inaweza ikawa homoni moja katika mwili wako haifanyi kazi, au either mbili ama na zaidi. Hiyo yote zikiwa zinafanya hivyo, inamaanisha kwamba una mvurugiko wa hormones. Lakini pia vile vile nikisema hormones namaanisha ni kemikali ambazo zinasafirisha ujumbe katika mwanadamu. Kila kiumbe hai huwa kina hiyo chemical reaction ambayo ni hormones, ama kwa Kiswahili fasaha wanaita vichocheo. So ili wewe uweze kuguswa ukasikia ukahisi kichwani kwamba sehemu fulani imeguswa, hizo hormones zinafanya kazi ya kupeleka taarifa. Sasa kulingana na mazingira na wakati, hizo hormone unakuta zinafanya kazi tu pamoja. Lakini pelvic inflammatory disease hii ni huwa tunaita ni sex transmitted infections. Mara nyingi ni maambukizi ambayo yanatokana na njia ya ngono, na ili uweze kupata pelvic inflammatory disease ama PID ni lazima ipitie ukeni, yaani hakuna sehemu nyingine ambayo inaweza ikapitia. Na hii inakuwaga ni infections. Infections zinatokana na sababu nyingi zaidi, tutakwenda kuelezea huko mbele kwa upana zaidi. So tuangalie ni vitu gani ambavyo vinasababisha hormonal imbalance and then tuje kuangalia ni vitu gani ambavyo vinasababisha PID. Okay? Katika hormonal imbalance vipo vitu vingi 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 sana, lakini hapa nimevimention vitu ambavyo huwa vinarudia rudia mara kwa mara, okay? Na katika lifestyle ndio vitu ambavyo vinasababisha hormonal imbalance, hakuna kitu kingine chochote, na vitu ambavyo vimeshazoeleka kufanyika kila siku katika maisha haya haya ndio vile vile ambavyo vinakwenda kuathiri zaidi hormone, sawa? So kitu cha kwanza ifahamike, mwanamke kuweza kuvurugika kwa hormone ni kitu cha kawaida. Yaani hiyo ni kitu cha kawaida. Kuna wakati unaweza kukuta mwanamke anasema siku zangu zimekuwa hivi, zimeenda mbele, zimerudi nyuma. Ile ni kitu cha kawaida. Lakini mbaya ni kama hicho kitu kitakuwa cha endelevu. Kwamba hizo sasa, kwa mfano mwezi huu umeenda dakika 12, mwezi ujao 13, mwezi ujao 16. Hicho kitendo kikawa kinafanyika kila mwezi ndani ya mwaka mzima na kuendelea. Sasa hapo tunaanza kusema ni nini? Ni changamoto. Okay? Inabidi uweze kupata tiba ama suluhisho. So kitu cha kwanza ni kama mtu anavuta sigara ama ana changamoto ya mmeng'enyo wa chakula, eating disorder. Kama una matatizo ya mwili wako kuto kumeng'enya chakula vizuri, ni moja ya sababu ambayo inaweza kapelekea hormone imbalance. Kuna hii puberty. Puberty hii ni katika kipindi cha kubarehe. Kuna watu wanawake ambao wanachelewa kubarehe na wapo ambao wanawahi kubarehe. Sasa endapo kama ulikuwa ni mtu ambaye unafungiwa ndani mara nyingi, obviously huwa ni lazima uchelewe kubalee, na unakuta kuna baadhi ya wanawake wanabalee wakiwa na miaka 20, sijui kuvunja ungo, okay?
Wanavunja ungo akiwa na miaka 20, na kikawaida mwanamke anatakiwa avunje ungo akiwa na umri at least miaka 10 na kuanzia 12 mpaka 15 net. Ukiona umevunja ungo zaidi ya miaka hiyo ama chini ya hapo, basi baadaye katika umri wako unaweza ukaja kupata changamoto ya kubeba ujauzito kutokana na vichocheo vyako vinakuwa vimechelewa ama vimewahi kutokana na situation yako. So ni vitu gani hapa ambavyo vinaweza vikamfanya mwanamke akawahi kubalehe, akawahi kuvunja ungo ama akachelewa kuvunja ungo? Cha kwanza, mtu ambaye anawahi kuvunja ungo mara nyingi unakuta ni anaanza kujihusisha na masuala ya kimahusiano akiwa katika umri mdogo, au either anaanza kujihusisha na masuala ya kuangalia video za ngono, au either kuzungumzia story ambazo zinahusiana kupelekea ngono. So hile inapelekea mwili wake kuwahi kuzalisha vichocheo ambazo homoni za kike na zinaanza kupelekea kuachia njia zake za uzazi na anaanza kufanya nini? Kuvurugua mzunguko wa hormones. So kuchelewa ni wale ambao unakuta hawako karibu na wanawake wenzao ama hawazungumzii hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta sensitive zao zinachelewa pia vile vile kuweza kuwa active. Kwa hiyo unakuta wanachelewa kufanya nini? Kuvunja ungo. Kwa hiyo inaweza kuwapelekea wakiwa wakubwa watapata changamoto ya hormonal imbalance. Lakini pia vile vile stress. Hii ni kitu namba moja ambacho kinaongoza kupelekea wanawake wengi sana kuweza kuvurugika kwa hormones. Stress zinaweza zikatokana labda stress za maisha au either stress za kazini, na stress zozote zile ndogo zina nafasi kubwa sana ya kumpelekea mwanamke kuweza kupata changamoto ama mvurugiko wa hormones. Lakini pia vile vile kama una hasira, hasira pia ni moja ya stress, ambapo ukianza kumchukia mtu it means atakupa ghadhabu ambayo itakufanya mwili wako uanze kuwa weak, na unapoanza kuwa weak utaanza kufikiria ama kuchosha ubongo wako. Kwa hiyo pia vile vile inapelekea moja kwa moja mvurugiko wa hormones. Lakini pia obesity. Obesity ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, sawa. Kwa mtu ambaye ana mwili mkubwa ama ana uzito mkubwa, mara nyingi katika uzito mkubwa huwa kuna yale mafuta ambapo yanapatikana. So yale huwa yanapelekea mwili wa mwanamke exactly huwa unazalisha kwanza homoni za kike na za kiume. Sasa mwili wa mwanamke ili aweze kuwa kamili anahitajika awe na homoni nyingi za kike kuliko za kiume, ambapo homoni za kiume zinaitwa androgen, ambazo zikiwa nyingi huwa zinaitwa hyperandrogen. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha zile homoni ziwe nyingi? Ni obesity, kwa sababu mwili wake unashindwa kuconvert zile androgen kwenda kuwa estrogen, na ambapo hiyo estrogen inatakiwa kwa umri, kwa mtu ambaye ana umri kuanzia miaka 15 mpaka 30 anatengeneza homoni ambazo zinaitwa estradiol, ambao ndani ya estrogen ndani yake kuna homoni zimegawanyika, ndo ambazo zinakwenda kutungisha mtoto. So ile estradiol inakuwa haifanyi kazi kwake, ambapo unaweza kukuta ikaluka ikaenda kwenye homoni nyingine ambapo ya umri mwingine. Kwa hiyo mwenye obesity pia anaweza akaja kupata changamoto ya nini? Infertility, ama akaja kupata changamoto ya hormonal imbalance. Lakini pia vile vile watu ambao wanatumia birth control methods, njia za uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango ziko nyingi sana, na zipo ambazo ni salama na ziko ambazo zina madhara, lakini almost wengi ambao wanatumia huwa zina madhara. So pia hii ukitumia inaweza kapelekea mvurugiko wa hormones. Lakini pia mjamzito, kwa mtu ambaye ni mjamzito, eventually mwili wake unakuwa tayari umeshakuwa umeanza kuzalisha homoni zingine, na ambazo hizo hormones ni kwa ajili ya kuweza kulea mimba. As tunafahamu kwamba mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 inalelewa na hormones tu. Mwanamke homoni zake ndio zinasaidia kulea mimba. Kwa maana hiyo kama ukiweza ukawa, na ndio maana unakuta hata mwanamke anaweza mimba ikawa na miezi 6 akawa na chuki au anagombana na mume wake pasipo kupigwa kufanya chochote, mimba inaharibika. Kwa sababu gani? Anakwenda kuvurugua hormones. Na ukishavurugua hormones tu, ina maana uwezo wako tena wa mwili kuendelea kutunza kile kiumbe tumboni unafanya nini? Unafeli. Lakini pia vile vile menopause. Menopause ni kipindi ambacho mwanamke anaanza kufikia ukomo wa hedhi. So anapokuwa anakaribia katika kipindi cha ukomo wa hedhi, inapelekea pia vile vile mvurugiko wa hormones na mwili wake unakuwa hauko sawa. Lakini cha mwisho kuna damage ama pia kuna injury ambazo zinakwenda kuharibu endocrine glands. Endocrine glands, hii ni system of glands. Gland inazungumzia tezi.
Kwenye mwili wa mwanadamu kuna tezi, na tezi ndizo ambazo zinafanya kazi kubwa sana katika mwili kuweza kuzalisha hizi hormones, ambapo kuna tezi ya kwanza ipo kichwani ambayo ndio tezi mama, huwa tunaita pituitary gland, lakini ndani ya pituitary gland huwa inazalisha kitu kimoja kinaitwa gonadotropins releasing hormones, ambacho hicho ndio kinaweza kuachia homoni zote na kuweza kuelekea katika adrenal gland na hizo zingine. Okay, tuko pamoja? So kwa mtu yoyote ambaye anaweza akapata na changamoto ya hormonal imbalance, huwa inakuja kwa mara mbili, inaweza ikawa temporary ama inaweza ikawa permanent, lakini hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha. Sasa kama ikiwa temporary, kama nilivyosema, ni kwamba inaweza ikakupata and then after short time ikarudi vile vile, lakini ikiwa chronic it means ndio kitu ambacho kinakuwa endelevu. Sawa sawa, tuko pamoja? Okay, so katika tafiti zinaonyeshwa katika mwili wa mwanadamu especially wa mwanamke kuna zaidi ya hormones nyingi zaidi ya hormones 50 tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi katika mwili na kufanya mwili wake uweze kuwa active ama shughuli zote ambazo anaweza kufanya ziweze kuwa vizuri. Lakini sasa ikitokea kama kuna homoni moja ambayo haijakuwa sawa, ndipo hapo mtu anaweza akapata changamoto. So kama utaweza kuona hujielewielewi katika mwili wako na unaona kuna vitu ambavyo vinakutokea kila mwezi havikati, basi kwa ushauri inabidi uweze kumpata mtaalamu wa afya na ukaweza kumwelezea shida zako ili kusudi aweze kukupatia mshauri. So hapo tulikuwa tunaangalia ni namna gani hormone imbalance ambavyo inatokea katika mwili wa mwanadamu. So twende next tuangalie PID inatokana na nini. I hope isiwache. Okay, so kwenye PID pia vile vile viko vitu vingi ambavyo vinasababisha, lakini njia kuu ambayo inasababisha PID kama nilivyosema mwanzo ni sex ama unprotected sex. Na hii unprotected sex inatokana na bakteria ambao wanaweza wakatoka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo haina utofauti kama ukimwi. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanaume pia naye ana PID, lakini PID ya mwanaume haizungumzwi kama PID kwa sababu PID yenyewe ni pelvic, kwamba tayari ipo ndani ya kizazi. Kwa hiyo ni bakteria wowote ambao wameshambulia kizazi, lakini mwanaume huwa kuna bakteria wawili ambao wanaitwa Rhesus gonorrhea na kuna wengine wanaitwa chlamydia, ambao kwa Kiswahili kuna kisonono na kaswende. So hao ndio common bakteria ambao wanaeneza zaidi sana sana huu ugonjwa wa PID kwa mwanamke. Lakini sio tu kwamba hao bakteria wenyewe, kuna mazingira ya kawaida tu ambayo yanamzunguka mwanamke pia yanapelekea kuweza kupata changamoto ya bakteria ambao wanakwenda kuathiri PID. So wanasema kwamba kila mwaka zaidi ya milioni 1 ya wanawake duniani huwa wanapata PID katika 100,000. Kwa zaidi ya milioni 1 wanawake 100,000 huwa wanapata PID, na ndani yao katika hao 100,000 huwa wanapitia changamoto ya kutokubeba ujauzito, kwa sababu PID pia inapelekea mwanamke ashindwe kuweza kubeba ujauzito. So tutaenda kuangalia huko mbele ni kwa namna gani ambavyo inaweza kupelekea mwanamke akashindwa kubeba ujauzito. Na tafiti zinaonyesha kwamba ndani ya miaka kuanzia miaka 25 mpaka miaka 40, hapa ndiyo kipindi cha wanawake wengi sana ambao wanapitia hizi changamoto. Okay? So ni kitu gani ama ni vitu gani zaidi ambavyo vinapelekea sasa hiyo PID? Kama nilivyosema mwanzo, kuna bakteria ambao wanaingia kwa kupitia kizazi, sawa? Kupitia kizazi na kwenda moja kwa moja katika maybe inaweza ikawa ni kwenye uke, ama inaweza ikaenda kwenye mlango wa kizazi, au maybe inaweza ikapita mpaka kwenye kizazi zaidi ikaenda kwenye mirija, na huwa wana uwezo wa kusafiri mpaka katika ovary, katika mayai kama tulivyoona kule mwanzo. So hiyo yote wana uwezo wa kwenda kufanya uharibifu wa kizazi chako and then wakapelekea ukashindwa kuweza kubeba ujauzito. So tuangalie ni vitu gani ambavyo vinasababisha sasa PID. Cha kwanza ni abortion. Tunafahamu abortion ni kitu gani? Kutoa mimba, sawa? Tunafahamu kuna watu wengi sana au wanawake wengi sana wamekuwa wazoefu kuweza kutoa mimba. So kutoa mimba inaathiri vipi na kuweza kumsababishia huyu mtu anayetoa mimba aweze kupata PID? Mara nyingi tumeshajua hapa ni bakteria. So vile vifaa ambavyo madaktari wanatumia kwa ajili ya kutolea mimba, hapa nazungumzia watu ambao wanatoatoa tu ovyo, so wale ambao wanaenda hospitali, kwa sababu wale wanaenda hospitali mara nyingi huwa wanakuwa na hii knowledge ama wanafahamu ni kitu gani cha kufanya. So kwa mfano hawa ambao wamekuwa wakizoea labda vijijini ama mitaani mitaani, yule mtu ambaye anakuja kwenda kutoa mimba ama kwenda kumsaidia kusafisha mule ndani, cha kwanza kama mikono yake haikuwa safi na salama, ina uwezekano mkubwa sana mikono kubeba bakteria na kuweza kumsababishia kuingia katika nini? Katika uke. Lakini pia vile vile vifaa ambavyo anatumia, kama akiweza kuviweka sehemu ama mahali ambapo kuna aina yoyote ya bakteria, akiweza kutumia na kuweza kumuingizia mwanamke ndani kwa ajili ya kuweza kusafisha, it means pia ana uwezekano mkubwa wa kusababisha hiyo PID. Lakini pia vile vile watu ambao wanafanya upasuaji, pelvic surgery, aidha labda unataka kutoa mayai, kufunga mirija, ama unataka uweze kufanyiwa upasuaji wa fibroids, hiyo yote kupitia vile vifaa vina uwezekano mkubwa wa kuingiza bakteria katika kizazi na kuweza kusababishia pelvic inflammatory disease. Lakini pia vile vile childbirth, wakati wa uzalishaji tunafahamu kuna baadhi ya sehemu labda pengine wako mbali na huduma na wanaamua kusaidiana kuzalishana wao wenyewe. Pia kupitia hivyo hivyo mikono inaweza ikawa ni michafu, maybe ikashtuliwa tu haraka, au kuna sehemu nyingine wanasikia wanatumiaga mpaka miogo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ili kutanua shingo ya kizazi kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto aweze kutoka. So kama ina bakteria na fungus inasababisha pia vile vile PID. Lakini kuna hichi kitu kinaitwa miscarriage. So miscarriage ni hali ya kutoka kwa mimba ama mimba kutaka kuharibika. Kwenye mimba huwa kuna kitu kinaitwa amniotic fluid ambayo ni maji yanayotumia mtoto aliyeko ndani kwa ajili ya kukua. Ile amniotic fluid ndani yake huwa ina mchanganyiko wa nutrients pamoja na minerals, lakini pia ina mchanganyiko wa mkojo wa mtoto. Tunafahamu mtoto akiwa tumboni anakojoa? Eh? Tunafahamu mtoto akiwa tumboni anakojoa na anajisaidia tu vizuri. Eh? Mbona sauti sisikii? Tunafahamu yani mama mjamzito, mtoto anaishi kama alivyokuwa duniani, anakojoa, anakula, anafanya chochote. Tunafahamu? Sisikia hata sauti. Mnafahamu hatufahamu? Hatufahamu. Kuna wanaofahamu na wasiofahamu. Yeah, so kipindi chote cha mama mjamzito, mtoto anapokuwa tumboni huwa anajisaidia, lakini pia vile vile huwa anakula, lakini pia vile vile huwa anapitia mazingira yote kama ya duniani, sema kwa namna tofauti, ambapo sasa ndani yake kuna maji hayo ambayo nimeyatamka yanaitwa amniotic fluid, ndio huwa yanamsaidia kuweza kumpa support ya maisha yake kipindi ambacho yuko tumboni. Sasa yale maji huwa ni machafu kwa kuyaona na huwa yanatoa mpaka harufu yakiwa yanatoka. Sasa endapo kama let's say huyu mama amefanya kazi ngumu and amesababisha mimba kutaka, tunasikiaga mimba inatishia kutoka. So mimba ikiwa inatishia kutoka, huwa kuna sehemu inaitwa placenta ambapo ikiachia yale maji huwa yanatoka ndani ya lile fuko ambapo tunasema amniotic membrane. Sasa yakiwa yanatoka huwa yanapitia kwenye kizazi, kwenye uke. Sasa ile uchafu chafu sometimes unaweza ukawa unatoka na baadhi some bacteria, na bacteria sio wabaya, ni bacteria wazuri ambao walikuwa wanamsaidia kusupport maisha ya yule mtoto. Lakini uke una kawaida ya ukikamata tu bacteria yoyote ama fungus, basi nawabadilisha wanaanza kuwa bakteria wabaya. Kwa hiyo hii miscarriage ndio kwa namna hiyo ambavyo inasababisha PID. Lakini pia vile vile getting an intrauterine device, hii kwa Kiswahili huwa wanasema ni kitanzi. Kuna watu ambao wanatumia hii birth control methods, njia ya uzazi wa mpango wa kitanzi. Kile kitanzi mtu ambaye anakuingizia kama hakuwa pia yuko salama kwa mikono yake, ana uwezo pia mkubwa wa kukuingizia hiyo PID. Lakini pia kuna personal hygiene, usafi wenyewe wa watu, na hapa sasa ndio sehemu ambapo nitaigusia kidogo, kwa sababu hii imekuwa pia ni sababu kubwa ama changamoto kubwa sana kwa wanawake wengi kuweza kupata hii changamoto ya PID. Kuna kitu kinaitwa douching ama douching. Douching, mara nyingi watu wengi sana huwa wanafanya either kwa kujua ama kwa kutokujua au either kwa kuambiana. Sasa douching ni kitendo ambacho unakuwa maybe tuseme unatawaza uke, lakini unakuwa unasafisha mpaka ndani ya uke, na wengi huwa wanasema kwamba hawataki kupata ile harufu ya uke, but actually uke huwa una harufu natural.
Yani hauwezi ukakaa bila kuwa na harufu. Kuna ile harufu yake natural, ambapo ile harufu huwa inatokana na zile mucus ambazo zinazalishwa kutoka kwenye cervix kama nilivyosema, na ile mucus huwa ni stick, inanata, na kunata kwake huwa inasaidia kuprevent ama kuzuia hizo infection, bacteria, fungus wasiweze kushambulia uke. Na mwanamke kiuhalisia kuweza kupata hii bakteria ni ngumu sana kwa mazingira yake ambavyo yameumbwa na Mungu, kutokana na zile protection ambazo ziko nazo. Sasa ikitokea unafanya douching, manake unaondoa ile protection ambayo inapatikana ukeni. Kwa hiyo unakuta unaweka mazingira rahisi ya wale bakteria kupita. Lakini pia vile vile kuna mtindo ambao wengi unakuta wanatoa zile nywele zote kabisa katika uke na kuweza kupaacha pako open. So unapopacha open, ile pia inapelekea wale bakteria kupata urahisi wa kutembea kuingia katika uke, na zile nywele zipo kwa ajili ya kuweza kuprotect kama kuna fungus ama kuna bakteria ambao wametokana na kitu chochote, isiwe rahisi kwao kuingia katika uke, kwa sababu uke una kawaida ya kusevu joto, na fungus pamoja na bakteria ni viumbe ambavyo vinapenda maeneo yenye majimaji pamoja na joto. Kwa hiyo kadiri vinavyozidi kukua, vina uwezekano wa kwenda kusababisha hiyo changamoto. So hii ni mara nyingi inakuwa hivyo, lakini wengine unakuta wanasafisha kwa kutumia shampoo au liquid soaps, na wengine huwa wanatumiaga vidonge, either wanasema ni vidonge kwa ajili ya kubana uke, au wengine wanasema, nasikia wengine pipikali sijui nini nini kwa ajili ya kuongeza raha ama katika tendo la ndoa. So ile yote unakuta inakwenda kupelekea nini? Kupelekea hii changamoto ya PID. Lakini pia nyingine ni katika watu ambao wanashiriki tendo la ndoa na unakuta mwenzake anatumia mate kama kilainishi. So anapotumia mate mwenzake kwa ajili ya kuweka kwenye ume kwa ajili ya kulainisha, yale mate yanakuwa yana nini? Yana bakteria, kwa sababu unakuta ametoka kula chakula and maybe hajaswaki and maybe hivi. So unapokuta anapokuwa anaingilia, anakuwa bila kufahamu anapelekea fungus ama bakteria ambao mwisho wa siku anakwenda kumsababishia hiyo changamoto ya PID. Lakini wengine pia unakuta wanatumia mafuta and so and so, okay? So kitu kingine tuangalie ni watu wao gani zaidi ambao wako hatarini sana kuweza kupata PID. Sawa. Tukiangalia watu ambao wako hatarini sana sana ni watu ambao wanashiriki tendo la ndoa, wanashiriki ngono zembe, unprotected sex, au mtu ambaye ana either ana partner mmoja lakini partner wake ana partner wengine, yani bebi wangu ana bebi wake. So unakuta mtu ana partner mmoja lakini huyo mwenzie ana partners wengi. Kwa hiyo yule mwenye partners wengi inakuwa ni rahisi pia vile vile kuweza kuleta mashambulizi nyumbani. Lakini pia vile vile kwa mtu ambaye alishawahi kupata PID, kama alitumia let's say matibabu ambayo hayakuweza kuondoa kabisa mazalia yote katika uke, huwa ni rahisi pia kurudi baadaye, kwa sababu hata kama vikibaki vizalia vichache vya bakteria, inakuwa ni rahisi pia kurudi na kuweza kuongezeka kwa upana zaidi. Lakini pia mabinti ambao wanaanza kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo chini ya miaka 25, sababu unakuta via vyao bado ni vidogo, havijakomaa, kwa hiyo unakuta ni rahisi pia vile vile, lakini unakuta pia ni bado wanakuwa hawajui kujisafisha, so hata akikutana na mwanaume ni rahisi pia kuweza kupata PID. Lakini pia na watu ambao wanafanya zaidi surgery kama vile abortion tulivyozungumza, na wengine ambao wanatoa mimba and kadhalika, okay? Sasa tuangalie hatari kubwa ya PID kwa mwanamke. Endapo utaiacha hiyo PID ama utaacha hao bakteria kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho kinatokea? Kiukweli hii kuna hatari kubwa sana katika kizazi endapo kama utaacha ikae zaidi, na wengi huwa wanaweza wakawa wanaona ni kitu cha kawaida. Mimi nimekuwa nikiongea na wateja nakwambia nimekuwa nikiwashwa ukeni zaidi ya miaka mpaka sasa hivi, na nimetumia dawa sijawahi kupata tiba yoyote. Lakini kuna wengine wanakwambia wamekuwa wakiumwa na tumbo ambapo mpaka ndani yake wanakuwa wametengeneza usaha, ambapo kuna kitu kinaitwa tubo ovarian abscess. Usaha unakuwa huko ndani ya tumbo, na ule usaha ni wale bakteria wanakwenda kuua bakteria wazuri. Tunafahamu katika mwili kuna bakteria wazuri na hao bakteria wabaya, ambapo kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa lactobacillus, bakteria wazuri. So huwa mara nyingi wanakuwa katika ovary. So kitu cha kwanza utapata chronic pelvic pain. Haya ni maumivu ya tumbo ambayo hayana muda mdogo, huwa ni maumivu endelevu.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu maumivu ya tumbo yake huwa hayakwishi, okay? Hizi ni dalili ambazo mtu unaanza kuzipata kama endapo utachelewa kuweza kutibu mapema hao bakteria. Lakini kuna ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy ni mimba ambayo inatungwa nje ya kizazi, ambayo mara nyingi huwa inatungwa katika fallopian tube ama katika mirija ya kizazi. Na hii inatokana vipi? Ni kwamba wale bakteria huwa wanakwenda moja kwa moja na kwenda kutengeneza kitu kinaitwa scar ama utando. So ule utando unakaa katika mirija, baada ya kukaa katika mirija inaziba. So wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ili mimba itungwe, kwa sababu mimba huwa inatungwa kwenye mirija fallopian tube, siku ile ambayo inatakiwa isafirishwe kuelekea katika kizazi. Kwa maana hiyo zile mbegu zitakapopita na zikikutana na lile yai, kwa sababu lile yai litashindwa kuvuka upande wa pili kuelekea kwenye kizazi uterus, kwa litatunga ujauzito. Sasa ubaya, ile lining ambayo tulizungumzia inaitwa endometrium huwa ina kawaida ya kuotaga sehemu nyingine mahali popote pale katika kizazi. Kwa hiyo itakwenda kuota pale and then mimba itashikiza. So mimba ikishashikiza itaanza kudevelop kwenye mrija. Kwa maana hiyo inapoendelea kudevelop kwenye mrija inaweza pia ikaleta hatari ya kupoteza maisha kwa huyo mama ambaye amepata ectopic pregnancy. Kwa maana hiyo itabidi uweze kufanyiwa operation ama surgery, na pia huo mrija itabidi ukatwe kwa sababu hautokuwa tena na uwezo wa kuendelea kushiriki. Kwa hiyo unaweza ukabaki na mrija mmoja, okay? Lakini kuna hii tubal ovarian abscess, ndio ile ambayo nimeisema. Hii inakuwa ni kama lifuko ambapo tunadhani usaha tunaofahamu unakuwaga ndani unakuwa na uteute, alafu juu yake inakuwa na kama fuko. So hii tubal ovarian abscess inakuwa kwa namna hiyo, na hii inaweza ikaota sehemu yoyote pale depending na au bacteria ama au fungus wameweza ku affect kwa namna gani. And then mwisho ndio hii infertility, kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. So hiyo scar ambapo inakuwa ipo katika mwili, it means inaweza ikapelekea makovu makubwa yakasababisha ile mimba ikashindwa kutunga na ikashindwa kujiimplant, kufanya implantation katika kizazi and ikakupelekea kutokubeba ujauzito kabisa. Lakini uzuri ni kitu ambacho kinatibika, na mimi namshukuru Mungu for my evidence nimeweza kuwasaidia watu wenye PID ambao wameweza kupambana kwa muda mrefu and imeisha kabisa, na kuna wengine mpaka wamebeba ujauzito kupitia bidhaa za Forever. So tutakwenda kuangalia mbele ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatumia bidhaa za Forever na zikaweza kuwasaidia watu katika hizi changamoto. Okay? So twende tukaangalie na tunarudi back kwenye hormone. Kwenye PID tuko pamoja? I hope lisiwachanganye. Okay, twende kwenye hormones. So hormone nadhani kama tunakumbuka tulisema kwamba ili mvuruguko wa hormones uweze kutokea ni lazima either hormone moja ama homoni nyingi zimeweza kuwa different na zinaweza zikasababisha mvurugiko wa hormones. Sasa mvurugiko wa hormones ambao mtu hajautibia ni madhara gani ambao unaweza ukapelekea? Cha kwanza, ukipata hii irregular in menstruation periods ni mvurugiko wa mzunguko wa hedhi. Kuna mvurugiko wa hormones, alafu pia kuna mvurugiko wa hedhi. Mvurugiko wa hedhi ni mvurugiko ambao unaweza ukatokea maybe ukawa unapata homoni ambazo kwa mwezi mmoja unapata mara mbili, mara tatu, au either kuna miezi unakuta unavuka, au either ndo hivyo unakuta sasa tarehe hazieleweki. Mwezi huu tarehe 2, mwezi ujao tarehe 15, mwezi unaokuja tarehe 20, mwezi unaokuja tarehe 3. Hiyo ni maana yake kabisa ni dalili ya hormone imbalance. Lakini kuna hichi kitu kinaitwa polycystic ovarian syndrome. Hii polycystic ovarian syndrome kwa bahati mbaya ni tatizo ambalo huwa halina dalili sana sana, na ni tatizo ambalo ndo common ambalo linapelekea wanawake wengi kushindwa kubeba ujauzito kwa sababu limekaa haido sana. Na hili tatizo mpaka litambulike, mara nyingi huwa linatambulika kwa kubahatisha. Yaani unakuta mtu labda let's say anakwenda hospitalini kuweza kufanya ultrasound, ndo madaktari kutaka kuchunguza chunguza kuna shida gani kwenye tumbo, ndo wanaweza kukutana nayo hii polycystic ovarian syndrome. Sasa polycystic ovarian syndrome mara nyingi huwa yenyewe kama yenyewe tu ukishakuwa nayo inasababisha kuvurugua hormones. Yani yenyewe tu huwa inavurugua hormones. Na hii polycystic ovarian syndrome huwa inatokea kwenye mayai, kwenye ovary kabisa. Kunakuwa kuna kitu kinaitwa follicle. Follicle huwa inatengenezwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita cha mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Kila mzunguko wa hedhi hiyo follicle lazima itengenezwe. Sasa hiyo follicle huwa ndani yake ina hormones ambayo inaitwa progesterone. Ile progesterone ambapo inakuta inakuwa sasa, huwa inapelekea mwisho wa siku kuathiri ukomavu wa mayai. Yaani mwanamke ana session, ana phase mbili, ana mature eggs alafu pia ana ovulation eggs. Sasa lazima mayai yakomae kwanza alafu yapevuke. Sasa ikitokea yai halijakomaa likapevuka, mimba haitungwi. Lakini pia ikitokea yai limekomaa alafu halijapevuka pia vile vile mimba haiwezi kuwa conceived. Kwa hiyo ni vitu vyote lazima viwe balanced. Sasa hii huwa inapelekea either ikakua ama isikue. Ikikua it means itavimba, ndipo mwanamke anaweza akaanza kusikia dalili za either kati ya upande wa kulia ama upande wa kushoto, anakuwa anasikia maumivu, na mara nyingi maumivu hayo huwa yanatokea katikati ama katikati ya kipindi cha siku zake za hatari, kwa sababu ndio kipindi ambacho ovaries zinafanya kazi. Lakini pia vile vile ikiwa bahati mbaya hazijavimba, it means you feel nothing, hautosikia chochote. Na hapo sasa ndio inapokuja kuwa mbaya, ambapo unakuta maybe wenzi wanaendelea kuishi wakiamini one day yes, lakini kumbe ndani wanafanya nini? Wana changamoto ambayo inawatafuna taratibu taratibu, okay? Kitu kingine ndio hii uterine fibroids. Uterine fibroids hizi sasa ndo vimbe, nadhani watu wengi tunazifahamu, na vimbe hizi sio kansa, lakini sometimes ikizidi huwa inaweza ikasababisha kansa. Na vimbe zipo za tofauti, zipo zaidi ya aina kama nne hivi. Kuna vimbe inayoota ndani ya kizazi, kuna vimbe ambayo inaota juu ya kizazi, kuna vimbe ambazo zinaota kwenye mayai na kuna vimbe ambazo zinaota kwenye ile endometrium ama ile lining ambazo zinavimba ama kwenye myometrium, okay? So hizi unaweza ukawa unapata tu maumivu pia ya muda mrefu, ama ukawa unapata maumivu ya mgongo na ukawa unapata maumivu wakati wa kukojoa, pia vile vile wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na mara nyingi pia hizi huwa zinasababishwa na mvurugiko wa homoni mbili, kati ya homoni ya estrogen pamoja na progesterone, ambazo estrogen ni homoni ya kike and progesterone ni homoni ambayo inakwenda kusaidia kama mimba itatungwa iweze kulea vizuri. And then kuna hii changamoto inaitwa amenorrhea. Hii amenorrhea ni changamoto ambayo pia wanawake wengi wanaipitia. Unaweza ukavuka mwezi bila kuweza kupata hedhi. Yani for nothing unaweza ukajikuta mwezi huu ulikuwa unategemea tarehe fulani upate hedhi, lakini unakuta una miss huo mwezi. Sasa kutokea kwa mwezi mmoja sometimes inaweza ikawa ni condition kama nilivyosema, maybe kwa stress ama nini ikapelekea kuvurugwa, lakini ikiwa kama ni regular within 2 months and 3 months hichi kitu kinajirudia, it means kimeshakuwa chronic. Kwa hiyo unahitaji kuweza kupata nini? Kupata matibabu. Lakini pia hii oligomenorrhea ni unaingia mwezi mmoja hedhi zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Kuna watu unakuta ndani ya mwezi mmoja anapata hedhi zaidi ya mara tatu, lakini kuna mtu mwingine unakuta anapata spots. Spots ni anaweza ikaenda hata mwezi mzima yeye anatoka tu vitone vitone vidogo vidogo, lakini pia kuna wengine unakuta zinachanganyikana na clots. Clots ni mabonge mabonge, unakuta unapata hedhi alafu inachanganyikana na mabonge makubwa makubwa. Ile it means kwamba ile lining ambayo inapandikiza uke inakuwa imevimba kuliko kiwango chake ama kulikoni inapotakiwa. Mwanamke anahitaji aweze kupata damu ya kawaida tu ambayo inaweza ikatoka siku mbili, siku tatu, sorry, kuanzia siku 3. Ikitoka chini ya siku 2 pia ni changamoto. Inatakiwa atoke siku 3, siku 5 mpaka siku 7 mwisho. Ikizidi zaidi ya siku 7 pia ni oligomenorrhea, okay? Na pia vile vile ambayo inakuwaga normal sana sana ni hizo sasa kubadilika kwa tarehe. Unakuta tarehe 20 na ngapi, 20 na ngapi, 20 na ngapi, ambayo inakuwa ni changamoto ya oligomenorrhea. Alafu pia changine hii tunaita thyroid. Thyroid ni tezi, ni gland katika zile tezi ambazo tulikuwa tunazizungumzia. Sasa katika hii thyroid huwa ina changamoto mbili, inaweza ikawa hyper ama ikawa hypo. Ikiwa hyper it means imezidi, na hii thyroid ni tezi ambayo ipo kwenye koromeo hapa, ukishika unahisi kama pana vimba fulani hivi.
Hii ndio thyroid, na hii kazi yake kubwa ni kuregulate ama kudhibiti kiwango cha chakula ambacho mtu anakula, na hii ndiyo moja ambayo inakwenda kusababisha chakula chote unachokula kiweze kikafunction vizuri katika mwili ama kuweza ku maintain metabolism, ule uwezo wa metabolism kuweza kufyonza chakula vizuri hizo kutumika katika mwili kama energy. Sasa ukiwa na hormonal imbalance, hii changamoto inaweza kukupelekea ukaja kupata na constipation, kuja kupata choo kigumu ama kuto kupata choo kabisa, lakini pia inaweza kukuletea fatigue, ukawa unajisikia ni mtu mchovu mchovu. And sometimes kuna watu ambao wana hormone imbalance watakwambia wanajisikia dalili za ujauzito, lakini wakienda kupima unakuta hawapo conceived. Hiyo yote huwa inasababishwa na thyroidism, hasa hasa ikiwa hyper, ikiwa imezidi. Lakini pia huyu mtu anaweza pia experience obesity. Ukiwa na hii changamoto ya hypothyroidism, pia mwili wako unaweza ukajikuta unanenepa ghafla, na ndio maana unaweza kukuta wale watu ambao wanatumia uzazi wa mpango, baada ya kuanza kutumia wananenepa ghafla, kwa sababu ile inakwenda kuvurugua nini? Hormones. Tupo pamoja? And then changamoto ya mwisho ndio hiyo infertility, kwamba pia ni watu ambao wanakuwa wanapitia kipindi kigumu sana kuweza kubeba ujauzito kutokana na hizo challenge zote ambazo ziko. So twende tukaangalie dalili, symptoms zake, na hapa tuanze moja kwa moja kwenye dalili za hormonal imbalance. So dalili gani ambazo unaweza ukawa nazo ukawa ukaanza kufeel maybe unaweza ukawa na hormonal imbalance, okay? Ama mvurugiko wa hormones. Cha kwanza, homoni huwa kina affect zaidi metabolism, ambapo kama nilivyosema kupitia hiyo hypothyroidism. So metabolism ndio inaweza ikaja kupelekea sasa hizo chemical reaction in your body kuchange, na ilivyo change, badala ya kutengeneza zile nutrients zikafanya kazi vizuri katika mwili, so zenyewe zinapeleka tofauti. So cha kwanza unaweza ukagain weight ama uka lose weight. Kuna mtu unajikuta mvurugiko wa hormone ukishatokea unaanza kukonda ghafla, ama unaweza kukuta mwingine unanenepa ghafla. So hiyo ni dalili, ukianza kuona unakonda ghafla ama unanenepa ghafla, inabidi uanze kujiuliza what is it. Lakini pia vile vile fatigue, unaweza kujisikia mchovu. Unaweza ukajikuta ulikuwa uko vizuri, uko comfortable, uko exercise, lakini unaanza kupata uchovu wa kuto, kwanza unaanza kuchelewa kuamka, taratibu taratibu, kama ulikuwa unafanya kazi unakuta unashindwa, sometimes unajihisi mzito. Lakini pia mtu ambaye ana hormone imbalance mara nyingi lazima aweze kuwa na constipation, kupata changamoto ya choo. Choo kinaweza kikawa kigumu au either asipate choo kabisa ndani ya siku 2, within siku 3 na kuendelea. Lakini pia vile vile mtu ambaye akiwa anaingia period anapitia pia na kuharisha, sawa. Lakini pia wengine unakuta wanasikia pia kichefuchefu, sawa. Na pia vile vile hawa ni watu ambao wanakuwa na wingi wa mafuta ambao tunasema bad cholesterol, sawa. Kwa hiyo cholesterol yao inakuwa haiko sawa kutokana na mwili wao unakuwa unabadilika, na ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata hofu, wanaweza akakaa tu muda wote, yani yeye hayuko fair muda wote, anajihisi tu wasiwasi, lakini ni mtu ambaye pia anakuwa na hasira na ni mtu ambaye unakuta na anxiety, ni uoga, yani hajiamini, kila kitu anachotaka kufanya inashindwa, ila ni kwa sababu ya hormone zake haziwezi kumpatia courage, kwa sababu courage pia ni hormones, okay? Lakini pia ni wanazima wanakuwa na hii dalili ya vaginal dryness, nini dryness, ukeni unakuwa pia ni mkavu, sababu hormones ndio ambazo zinasaidia pia kuzalisha uteute kwa mwanamke, na huo uteute ambapo unakuwa unakaa katika mwanamke ndio unasaidia pia kumprotect na virus ama bacteria, okay? Lakini pia vile vile kuna wanawake wanaweza kawa wanasema isee, nywele zangu zinakatika, mbona sizielewi? Hiyo pia ni dalili ya hormonal imbalance. Lakini pia wengine unakuta wanaanza kupata damu nzito, heavy period. Unakuta yeye akiingia kwenye hedhi damu anakuwa anapata ni nzito sana sana sana. Na dalili zingine ni hot flashes. Hot flashes hizi kidogo huwa zinachanganya, yaani unaweza kukuta mdada umemsalimia akakununia, au siku akaamka eleweki, au akikaa tu na mwanaume sometimes anaweza akaanza kufanya vitu vya ovyo ovyo, mara usiku kuna baridi anasikia joto, mara akitaka kukaa sijui wapi, yani inakuwa ni mvurugiko. Hizi ni hot flashes. Lakini pia mtu huyu huwa pia ana changamoto. Ukiona pia unapata shida ya kuweza kushika ujauzito, pia inaweza ikawa ni moja dalili ya hormonal imbalance. Lakini pia kupata period ambayo unapata mara kwa mara au imevurugika.
Hedhi yako uzielewi, pia ni dalili za hormone imbalance. Na hii hapa ya ku lose interest in sex. Kuna wateja mimi nakutana nao wanasema kwamba tangia avunje ungo hajawahi kufeel kabisa kuweza kushiriki tendo la ndoa, na huwa akikaa na wenzake wakiambizana kwamba mimi nakaaga, kuna wakati namtamani mtu wangu au mwenza wangu, yeye anajiuliza inakuwaje unamtamani mwenza wako? Lakini kwa kawaida ya mwanamke hichi kitu kuwa na interested in sex ni kitu cha muhimu sana kuliko mwanaume. Wengi huwa wanasema wanaume ndo wanatakiwa kuwa hivyo, lakini it is opposite. Mwanamke ndo anatakiwa awe na interested zaidi na mume wake, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anatawaliwa na hormone nyingi ambazo zinafanya chemical reaction. So ukiwa unaona una lose interest, basi ujue pia kuna changamoto ama dalili za hormonal imbalance. Lakini pia vile vile wengi wanaanza kutokwa na chunusi, unakuta wanatoka uchunusi usoni au kwenye chest, kwenye kifua, lakini pia mwingine wanapata chunusi kwenye mgongo. Zile chunusi ni mafuta ambayo yanajitengeneza kutokana na hizo hormonal imbalance, okay? So hormonal imbalance sometimes chunusi inaweza zikatokea tu labda ni kwa sababu ushiriki tendo la ndoa, kwa sababu unapokuwa ushiriki pia tendo la ndoa mara kwa mara, mwili wako unakuta unaendelea kujiregulate, kwa sababu mwili huwa una kawaida ya kutoa uchafu na kuweza kuzalisha vitu vingine, na hizi homoni huwa zinazalishwa every day. Kwa hiyo unapokuta zinazalishwa every day na maybe let's say ushiriki tendo la ndoa, it means unakuta zinazidi kukaa katika mwili, so zenyewe zinatafuta sehemu ya kutoka, ndio unapokuta unapata hizi changamoto za acne, chunusi, okay? So hiyo ni chemical body reaction. Kwa hiyo ukiweza kuona hizo, unaweza ukaweza kumtafuta mtaalamu wa afya and akakuelekeza au akakupatia ushauri ni vitu gani vya kufanya. So hapo tulikuwa tunaangalia dalili za hormonal imbalance and then turudi tena kuangalia dalili za PID, okay? I believe siwache. So kwenye PID, dalili ya kwanza kabisa, cha kwanza ni lazima utapata tu maumivu. Utapata maumivu chini ya tumbo hapa. Kuna wengi wanakwambia mimi napata maumivu chini ya kitovu yasiyoisha. Lakini pia vile vile ukiwa unashiriki tendo la ndoa hautokuwa una feel okay, kwa sababu pia utakuwa unapitia changamoto ya maumivu vile vile, sawa. Lakini pia wakati unaenda kukojoa pia unakuwa unapitia changamoto ya maumivu. Ukiwa unakojoa unapata maumivu, pia ni dalili ya infection ama PID. Lakini pia PID inasababisha kuwa na heavy period, kupata damu nzito kama endapo wale bakteria wameathiri zaidi endometrium ama kuta ya kizazi, na pia vile vile unapata maumivu makali sana kipindi cha period, ambapo tunasemaga inakuwa ni mass kutokana au sometimes ile tube ovarian cyst inakuwa imekaa katika kizazi. Lakini pia dalili nyingine ambayo wengi wanaifahamu huwa wanatoka na discharge, uchafu, either unaweza ukawa ni kama maziwa mtindi au sometimes unaweza ukawa una rangi, inaweza ikawa ya njano ama inaweza ikawa kijani, na sometimes pia huwa mara nyingi unatoa harufu kali sana sana ambayo hata ukikaa naye mtu huwezi ukamsogelea karibu. So hiyo waga pia inakuwaga ni PID. Lakini pia vizuri, Forever tuna bidhaa ambazo zinafanya kazi nzuri sana kuweza kutibia hata kama imekaa kwa muda mrefu kiasi gani, okay? So tuangalie seriously kwa PID kwa mtu, sawa, huwa unafanya nini? Seriously yake nadhani kama vile ambavyo nilisema, PID inaweza ikasababisha riski kubwa sana katika kizazi na inaweza ikaja ikasababisha mpaka baadaye kutolewa kizazi moja kwa moja. Huwa inafikaga sometimes wale bakteria wanaathiri kabisa kizazi, unakuta wametengeneza scars. Scars ni makovu, makovu kwa sababu wakishatengeneza ile wakitengeneza lile fuko alafu likawa na zile ule usaha, it means ukitumia tiba ule usaha ukitoka, kinachobaki mule ni makovu, au ikija ikitengeneza kwenye fallopian tubes pia unakuta ni makovu. So hapo pia vile vile yale makovu yakikaa yanaweza kukusababishia pia maumivu, kwa sababu kipindi cha period mwanamke huwa ile endometrium huwa ina kawaida ya kujivua, huwa inaachanika kati ya lining pamoja na kizazi. So huwa kuna mishipa ambayo inasafirisha oxygen Kwenda kwenye endometrium, wakati inakatika ndo huwa inasababisha mwanamke apate maumivu. Na kawaida mwanamke siku ya kwanza ndo huwa anatakiwa apate maumivu, na sio makali, ni madogo. And then siku ya pili, ya tatu inabidi awe sawa. Lakini ukiona kama period yako inaingia unapata maumivu zaidi ya kuanzia siku 3 kwenda juu, it's a problem. Unakuta una changamoto katika endometrium. So unaweza ukaangalia usalama wako mapema, okay? So twende tukaangalie namna gani sasa ya kutibu, na hapo ndipo ambapo tutakuja kugusia zaidi katika hizi bidhaa zetu. Mpaka hapo kuna sehemu yoyote labda nimeacha kabla tujaenda kuangalia sehemu ya kutibu? Okay, poa poa. Basi nadhani maswali tutamalizia mwisho. So twende tuka connect namna gani ambavyo tunaweza tukatibia. So zipo njia za normal, yani natural za kawaida, alafu zipo njia za kuweza kutumia product za Forever. Okay? Cha kwanza, njia ya kuzuia kwa mtu ambaye maybe hajawahi kupata PID, sawa, au anatarajia kupata ila hataki. So kuna njia ya kwanza ni kujikinga wewe mwenyewe tu kutokuwa na unprotected sex. Kama una mtu wako mmoja, basi make sure unajikinga naye huyo huyo. Ni kama ukimwi tu, yani unakuwa una mtu mmoja kwa sababu tushaona. Lakini kama una mume wako ama una mpenzi wako, basi make sure una share naye huu ufahamu juu yake ili naye aweze kuwa take care. Lakini pia sometimes kama wewe unashindwa, basi kuna njia ya kutumia condoms ambazo pia zitakuprotect sio tu kupata mimba, lakini pia kama huyo mtu ana hizo gonorrhea au ana chlamydia hazitoweza kupata nafasi ya kuingia katika uke. Lakini pia kuna fungus ambao nimesahau kuambia wanaitwa Candida albicans. Ni fungus ambao wanapatikana ndani tu ya uke na huwa mara nyingi wanapatikana tu pembezoni mwa mashavu ya uke, na hao huwa kama mtu unavaa suruali kwa muda mrefu au either unavaa, kuna watu wanavaa chupi, wanavaa tight na suruali juu, ile ni mbaya kwa sababu alafu unakuta pia labda kwa bahati mbaya ameweza kunyoa zile nywele hazipo, so wao candidate huwa wanasababisha unyevu, ule unyevu huwa wanapata nafasi nzuri ya kuingia ukeni and then kusababisha changamoto moja inaitwa candidiasis, no, vaginal candidiasis, ambao mara nyingi ndio inawasumbua sana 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 wanawake wengi kwa kipindi hichi. Na hiyo candidiasis huwa ikiendelea kukua ndio inapita mpaka ndani ya kizazi na kwenda sasa kusababisha PID. PID ni bakteria ambao tayari wameshaenda kushambulia kizazi, wakiwa huku bado nje wanaitwa candidiasis vaginalis, okay? So wakishaingia kwenye kizazi ndio jina linabadilika, wanaitwa PID. So kujiprevent ni hivyo, kukaa mbali na unprotected sex au kutumia condom. Lakini namna ya kukinga ama kuponyesha zaidi ni njia moja tu ambao ni salama, ni kutumia antibiotics. Sawa. Unatumia antibiotics kwa sababu wale ni bakteria. Kwa hiyo ukitumia antibiotics it means bakteria wote wanapotea. Sasa hapo sasa ndio inabidi uangalie ni antibiotics gani ambazo unaweza ukatumia. Zipo antibiotics nyingi ambazo zipo proven for science kwamba zina uwezo wa kutibu, lakini kuna zingine huwa zinatofautiana. Hiyo zinatofautiana kutokana na kitu kinaitwa virulence. Virulence ni ukali wa wale bakteria. Ikiwa kama yule bakteria wamezaliana wengi, kuna baadhi ya dawa zinashindikana. Ni kama malaria, kuna baadhi ya dawa ukimpa mtu zinashindwa kufanya nini? Kutibia. So pia vile vile hawa bakteria ina depend na virulence yake. Kama ukali wake ni mkubwa, basi unakuta zile dawa hata akitumia namna gani inakuwa ni issue. So kwenye PID only solution ni antibiotics, lakini kwenye hormone imbalance kidogo ndo kuna mziki. Kwenye hormone imbalance kidogo ndo kuna changamoto kutokana na mazingira yake yako tofauti. So hapa mimi nitaomba tuweze mkapate kunisikia vizuri ama kunisikiliza vizuri zaidi ili mpate kuelewa kwa upana. Cha ku maintain kwanza, kwa kawaida natural hormone imbalance kama umeweza kutokea wewe mwenyewe unaweza kufanya. Cha kwanza cheki chakula chako ambacho unatumia, lakini pia vile vile angalia weight yako. Kama una weight kubwa ama kama una weight ndogo, basi make sure una maintain health weight yako, balance diet, kula chakula ambacho ni kizuri, maintain your stress, sawa, manage your stress, lakini pia vile vile get enough sleep, pata muda mwingi wa kupumzika, sababu hormones huwa zinazalishwa kichwani. Yani hizi chemical reaction zote zinazofanyika katika mwili zinazalishwa kichwani.
Kuna kadude kanaitwa hypothalamus kapo kichwani, ndio huwa kanaweza kuzalisha hivyo vichocheo vyote, lakini unapopata muda wa kupumzika it means akili inatulia na mwili wako una react vizuri, okay? Lakini pia vile vile kama una condition, una changamoto maybe kisukari au let's say una pressure au una ugonjwa wa muda mrefu chronic ambao unakusumbua, pia jaribu ku maintain kwa kutumia hizo dawa ambazo unatumia. Na kama unavuta sigara ama unatumia tumbaku, basi you have to stop ili kuto kuendelea kupelekea changamoto, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinasababisha, okay? Lakini pia vile vile namna sahihi ambayo unaweza ukabalance hormone ama zikawa sawa. Kuna njia ya kwanza, kama zikiwa ziko chini, homoni huwa zinaweza zikawa chini ama zikawa juu. Sasa zikiwa chini, unaweza ukatumia medicine, dawa za hospitali kuzipandisha na ikawa tu normal zikapanda, lakini issue huwa inakuwaga zikiwa juu, na hizi zikiwa juu ndo hapa inakuwaga ni nyingi kwa watu wengi. Sasa zikiwa juu, dawa nyingi sana za hospitali kazi yake ni kupandisha. Kwa hiyo hizi zikiwa juu ukitumia, it means zinaendelea kupanda zaidi. Sasa zinapoendelea kupanda zaidi, zinaendelea kumsababishia mtu madhara mengi zaidi, na hapa ndipo ambapo tunakuja kupata, tupo kwenye soko zuri sana ambalo lenyewe linagusa sehemu zote hizi mbili kwa wakati mmoja. Bidhaa za Forever zinapandisha na kushusha at same time, na zinafanya mwili uweze kuwa maintain, yani zina maintain. Kama zilikuwa chini, it means wenyewe una maintain mwili uweze kupandisha. Kwa hiyo kama zilikuwa juu, bidhaa zenyewe zinakwenda ku maintain mwili kwa ajili ya kushusha. Kwa hiyo mtu anayetumia package ya hormones ambayo hormones zake ziko chini ama ziko juu, wote wanatumia package moja. Sasa kabla sijakwenda kugusia bidhaa, kuna kitu hapa nitaka nikirudie. I remember kiongozi Badi alisha kutufundisha kuhusiana na how to live long nini healthier and healthier. Naweza tunakumbuka eh? Eh? Wangapi tulikuwepo ile session ya kiongozi Badi ambao alituonesha ni namna gani unaweza ukaishi maisha marefu sana au unaweza ukajiongezea umri, so unaishi maisha antioxidant. Tunakumbuka wangapi tulikuwepo? Tulikuwa wachache. Yes, mimi nimshukuru sana kiongozi Badi. Ile session mimi niliondoka nayo nzima, nikaiweka kichwani. Sikuiweka kwenye daftari, niliandika, lakini niliweka kichwani kwa sababu nilitaka kwenda kutafiti zaidi ni kwa namna gani hizi bidhaa kweli zinaweza zikagusa wa maisha ya watu, lakini ni kwa namna gani tupo kwenye soko zuri sana ambalo linaweza likagusa maisha ya watu wengi sana ambao hawaelewi, na ni namna gani hizi bidhaa ziko very powerful kuliko hata dawa za hospitali katika kutibu aina yoyote ile. Sawa. Na mimi namshukuru Mungu nikaja kuongeza beliefs na nikaamua niweze kufanyia kazi hii biashara kwa upana ili niweze kutimiza malengo yangu. So I believe kila mtu naye anaweza akaangalia kwa upande wake and then akaamua ni wapi atakwenda kustick. So hapa nikielezea utakwenda kuelewa vizuri sasa ni kwa namna gani hizi bidhaa pia vile vile ambavyo vinakwenda kugusa maisha ya watu na namna gani zinaenda kuwapatia watu support. So kwa ambao walikuwepo, nadhani hii itakuwa ni mara ya pili, whether naweza nikaongea vizuri zaidi ama nikaongea vibaya zaidi, but kile ambacho utakinoti I hope kitaenda kukusaidia kama kilivyonisaidia mimi. So I think for that time usiache chochote, so na wewe kichukue kaishi nacho, I believe pia kitakusaidia kuweza kuconnect kuhusiana na hizi bidhaa na jinsi ambavyo haya matatizo yanaweza yakaepukika. Okay? So how to live longer and healthier. Ni muhimu sana kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho tunakula. Ndio pale tunarudi kwamba tunafahamu mlo mbaya, mtu ambaye anakula chakula ambacho sio kizuri kinapelekea magonjwa mengi, na hata tumeangalia pale hormonal imbalance yote inatokana huku huku, lakini pia vile vile hata kwa mtu ambaye ana bakteria wachache ama upungufu wa kinga mwilini mwake pia inaweza kupelekea PID, sawa, kwa sababu ile kinga itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunabidi tuweze kuboresha tabia zetu katika maisha, kuweza kukula chakula ambacho kiko very supported katika maisha yetu, kuangalia chakula tunachokula na kuangalia chakula gani ambacho haturuhusiwi kula, japo I know mara nyingi sio rahisi, lakini ni kitu ambacho kinawezekana, kuacha sigara, kuacha vitu vingine na kuweza kufanya kitu kizuri ambacho kitatukinga. So mimi nitakwenda kurudia kuongelea kitu kimoja kinaitwa free radicals ili kusudi tuweze kuconnect na tujue ni kwa namna gani ambavyo Inatokea hizo changamoto zote za magonjwa, okay? So what is the free radicals? Free radicals ni unpaired electrons. Kuna hivi vibwana I believe vitaweza kutupatia picha kamili na namna gani ambavyo nitaelezea ili tuweze kufahamu. Hizi zote ni chemical reactions, lakini zipo katika compounds tofauti tofauti, sawa? So hizi ndo free radicals, hii hapa ya katikati. Ili iweze kuwa free radicals huwa ina hizi electrons. Kwa hiyo ikipungua electrons moja ikabaki moja inakuwa iko unhealthy, yani tunasema inakuwa iko unhealthy atom. Lakini hii ndio health atoms, ambapo mwili ili uweze kuwa na afya ni lazima atoms zote zetu ziwe health, sawa? Sasa kwa bahati mbaya mwili hauna uwezo wa kujizalisha ama kuzalisha wenyewe hizi electrons ili kwa ajili ya kuweza kucover hizi electrons ambazo zinakuwa zimepungua, sawa? So nitaelezea vizuri kwa mbele and then mtakuja kunielewa. Hii antioxidant ni kitu ambacho kiko outside ya miili yetu ambacho sasa tunatakiwa tukitafute hichi ili kiweze kulisha miili yetu na tuweze kupata hizi electrons ambazo zije kucover kwenye hii free radicals na iweze kuwa health atoms. Tupo pamoja? So tuangalie katika image inayofuata ili muweze kuelewa kwa upana zaidi, okay? So hii hapa ndio ile health atoms ambayo tunaona ni ya kijani, na tunafahamu siku zote tukiona alama ya kijani ni ishara ya afya, okay? Na hii ni molecules. Hii molecules ni muunganiko wa hizi atoms. Hizi atoms huwa zinakuja kujenga molecular. Kuna body system nzima tunaenda kuelekezana molecules ni nini, lakini hapa tuendelee kunote. Alafu free radicals ndo hizi hapa ambazo nilitoka kuonesha hapa, ndo huyu jamaa. Kwa hiyo hapa tuna huyu free radicals na tuna huyu health atoms. So huyu hapa ni free radicals na huyu ni health atoms. Sasa hawa wawili ndo ambao wanakuja kutengeneza hii molecules. So hii molecules ndo huwa inakuja kupata shida. Ndo either inaweza ikawa ni ugonjwa au ikawa tatizo. Lakini tatizo hili linaanzia katika hizi mbili. So ili uwe na afya, hii molecules inabidi iwe na health atoms, ambapo ni atoms ambayo iko na afya salama, ambayo iko na full electrons. Hivi vidogo vidogo ni electrons. Sawa, electrons ni nishati. Mwili wa mwanadamu huwa tunatembea kama nishati na tumeconnect kati ya hii anga chini ya ardhi na dunia, na ndio maana sometimes unaweza kukuta mtu ana paralyze ghafla, unaweza ukasikia amepigwa shoti, na that's why hata ukishika shoti mwili unakuwa una react kwa kiwango kikubwa. Sasa hii molecule ikiwa maybe tuseme hapa tuchukulie mfano sodium. Sodium ni tunafahamu ni chumvi. Tunafahamu watu wanaambiwa tukitumia chumvi nyingi inasababisha pia madhara, okay? So sodium pia ni sumu ikizidi zaidi, japo inahitajika pia kwenye mwili nyingi, ila isizidi kwa kiwango. Sasa ikizidi huwa inakwenda kuharibu hizi electrons. Sasa zinapokwenda kuharibu hizi electrons inatokeaje? Ukila chumvi inakwenda kuua aka kadude kamoja. Kwa hiyo hii atom inabaki kamoja. Kwa hiyo kisha ua inakuwa ndo free radicals. Sasa let's say kwa siku wewe unakula chumvi nyingi, kuna wale wanakula chumvi nyingi. Kwa hiyo it means kila chumvi unazokula zinakwenda kuharibu hivi vidude vya atoms. Hizi zinakuwa ziko nyingi sana hizi atoms. Kwa hiyo vinaenda kuharibu kwa kila moja. Sasa kama hizi zina mtindo wa kuibiana, yani example kama hii ikishatoka, umeona huyu anaenda kumuiba ya mwenzie iliyoko mbele yake, inakuwa inatengeneza kama chain reaction. Sasa ikienda kumuibia mwenzie na huyu naye anamuibia mwenzie, na akimuibia mwenzie huwa haina kawaida ya kumrudishia mwenzie, yani yule aliyeibiwa na yeye aenda akamuibia yule aliyemchukulia, huwa haina. So ni kitendo ambacho kinaenda spidi ambapo hatuwezi tukatambua inaendaje. Sasa ikiwa umetumia chumvi mara moja imeharibu moja ama kwenye atoms moja, it means kwamba ukaongezea na soda, ukaongezea labda na sumu na nini, kwa unakuta hizi atoms zinaharibika nyingi. Sasa let's say hizi atoms zimetoka electron sita. Kwa hiyo it means hapo tunaweka gap ya hizi electron sita kuibia tena electrons za mbele sita zaidi, si ndio? Kwa hiyo it means ukubwa unakuwa umeongezeka. And let's say bado unaendelea kutumia vitu hivyo hivyo kwa kujua ama kwa kutokufahamu, and then hizi electrons zikapotea 100. It means zinazofuata zinaibiwa 100 zaidi. Kwa hiyo it means unavyoendelea kutumia ndo zinazidi kwenda 1000, 2000 mpaka milioni. So ikishafika huko milioni, Sasa ndo zinapokuja kuwa mwili wako mzima uko weak, ambapo unakuja kupata free radicals na hii molecules inakuja kuwa weak. So tuelewe kwenye body ya mwili, huu ni mwili, hapa ni example ya mwili mzuri, yani uko healthy, sawa. Huu ni mwili wa mwanamke. So ile atoms ambapo tulikuwa tunaizungumzia, hii ni chain nzima ya kutoka kwenye atoms mpaka kwenye body, full body. So hizi atoms ndo zile ambazo tumezizungumzia huku chini, ni hizi hapa, sawa. Alafu hii molecules ndo hii ambayo tumeitumia. Sasa tuchukulie hizi atoms zimekuwa hapa, tuchukulie ni imekuwa free radicals ili tuweze kufahamu free radicals ni nini. Kwa tuchukulie zile atoms zimekuwa ni free radicals, kwa hiyo it means hii molecular imekuwa weak, imezidiwa. Kwa hiyo ikishazidiwa hii molecular inakuwa ni mbovu. It means ikiwa nzima inafanya mwili unakuwa healthy. Kwa hiyo ikiwa mbovu, muunganiko wa hizi molecules inakuja kutengeneza seli ambazo seli ndo zinakuja kuendelea kujenga mwili ama kufanya mwili uweze kuwa healthy. Sasa hizi seli, it means kama molecular zikiwa healthy na seli na zenyewe zitakuwa healthy. Lakini hizi molecular kama zikiwa unhealthy, it means na seli zitakuwa unhealthy. Kwa hiyo zikiwa unhealthy, muunganiko wa seli unakuja kutengeneza tissue. Tissue it means tunafahamu kama kuna tissue ya ngozi, na tissue ndo vitu ambavyo vinakuwa pia viko juu ya organs tofauti. So hizi tissue zikiunganika ndo zinakuja kutengeneza pia organs, ambapo organs kama tunafahamu kuna maini, kuna moyo, ubongo. Sasa ikitokea hizi tissue, it means huku chain nyuma yote imeharibu, na maana na tissue pia zinaharibika. So kama tissue zimeharibika na organs zitafanya nini na zenyewe? Kwa hiyo zikiharibika ndo unakuja kusikia mtu ana pressure, mtu ana cancer, mtu ana nini. Lakini tukiangalia tatizo limeanzia wapi? Huku juu kwenye atoms. Tumeelewana vizuri? So hizi organs zikiharibika, it means zinakuja kuharibu system nzima. Sasa kwa mfano kama kwenye reproductive system. Reproductive system ni system ambapo ina organ mbili. Ina ovary organ, alafu pia ina uterus organ. Ovary ama sehemu ambapo inazalisha mayai ni tofauti na uterus ni tofauti, na ndio maana pale kuna mrija connection ama bridge. Ule mrija ndo unaunganisha kati ya ovary pamoja na uterus ili kuweza kusafirisha zile yai. So system nzima ikiharibika, it means mwisho wa siku body inakuja kureact. Kwa hiyo mwili sasa unakuja kureact, unakuta unaambiwa mtu akakatwe maziwa, sijui akakatwe kitu fulani, tumbo linauma, changamoto gani? Lakini tukiangalia hii system nzima inakuwa imeanzia huku juu. So tuko pamoja? So tukaangalie hii chain ama hii reaction chain yote hii inatengeneza nini sasa, okay? So katika hii chain yote ambayo tumefundishana na kuelekezana kwa jina moja inaitwa oxidative stress. Oxidative stress, yani ile chain nzima inafanyika kwa lugha moja tu ya kitaalamu, ukiachana ili usimchanganye mtu, inaitwa oxidative stress. So oxidative stress kwa lugha nyingine naweza nikasema ndiyo disease ama ugonjwa wa matatizo. Kwa tatizo lolote ambalo unamkuta nalo mtu ni oxidative stress, na halijaweza kuua lile kwa siku moja ama kwa siku mbili, but ni changamoto ambayo imekuwa kwa kipindi kirefu tokea huko nyuma, tokea shida inaanza, unakuta inakwenda taratibu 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 taratibu, na unakuta mtu pasipo kufahamu, mwisho wa siku ndo anaanza kupata maumivu. Na ubaya ni kitu ambacho sio kinavyoanza kuharibu mwili unakuta unasikia, na ndio maana that's why hata watu ambao wana changamoto ya uzazi, hormone imbalance, shida huwa haianzi quickly, lakini wao japo wanataka matibabu ya quickly, lakini unakuta shida huwa inaanza taratibu taratibu, okay? Na hapa ndipo ambapo tutakuja kuona ni kwa nini bidhaa za hospitali zinashindwa kuwasaidia watu wenye changamoto hizo na bidhaa za Forever zinakwenda kuwasaidia, okay? So kisha kwa oxidative stress ndo hapo sasa mtu anakuja kupata kisukari, anakuja kupata rheumatoid arthritis, yani magonjwa ya mifupa, anakuja kupata cancer, bad cholesterol na zaidi ya magonjwa 90 huko ambayo yapo, okay? So tuangalie ni kitu gani ambacho kinasababisha oxidative stress. Ile oxidative stress inasababishwa na nini? Tutakuja kugundua vile vitu ambavyo tulivizungumza vinavyosababisha hormonal imbalance na PID ndo vile vile ambavyo vinakuja pia kurudiwa huko, ambapo cha kwanza obesity tumezungumzia, uzito mkubwa, mtu ambaye anatumia mafuta kwa wingi, sukari kwa wingi, au anatumia vyakula ambavyo viko processed, hivi vyote vinakwenda kuua zile electrons, sawa.
Lakini pia vile vile mtu ambaye anavuta cigarette, anayevuta tumbaku, yote yanakwenda kuharibu electrons. Mtu ambaye anatumia alcoholic, vilevi, vyote vinakwenda kuharibu electrons. Lakini pia mtu ambaye anatumia madawa. Sasa hapa ndo tunakuja madawa. Sema madawa. Medical, madawa ya hospitali. Madawa ya hospitali ni chemicals. Kwa hiyo zile chemical pia zinakwenda kufanya nini? Kuathiri electrons. Kwa hiyo pia inakwenda kuongezea tatizo. Ndio maana unakuta mtu wa kansa anatumia madawa, badala ya kupata aweni bado anazidi kufanya nini? Kuzidiwa. Unakuta mtu ana kisukari, badala ya kupata aweni anazidi kufanya nini? Kuzidiwa, kwa sababu haina option yoyote ya kuweza kuenda kumpatia yule mtu electron mpya ama kile kitu kipya ambacho kinaweza kikafanya nini? Kikarudisha afya yake. Lakini pia air pollution, hii hali ya hewa ambayo tunaitumia, magari, vumbi, vyote vile, moshi, ni vitu ambavyo vinakwenda kuharibu oxidative stress. Lakini pia vile vile madawa ndani, nini ile lungu, sijui si dawa ya mbu, ile harufu pia inakwenda kuharibu oxidative stress. Lakini pia madawa ya viwandani, hata hizi ndoo za plastiki ambazo tunatumia zina chemical, ama vitu vyote vya plastiki zina chemical ambayo pia unapoendelea kutumia zaidi zaidi huwa inaingia ndani ya mwili na inakwenda kusababisha hiyo changamoto. Lakini pia infection, bacteria wale wa PID au virus, hao wote wanakwenda kula ile electron. Ndio maana ukiumwa na mbu ni rahisi sana mwili wako kuweza kureact kutokana na kwamba wale mbu bacteria ni wengi, wao wanakwenda kushambulia zile electrons kwa same time. Lakini pia toxins, toxin ni sumu ambapo mtu akinywa sumu yani within one time tu anakufa. Ni kwa sababu gani? Zinakwenda kula zile electrons. Kwa hiyo zikimaliza zile electrons, so react inafanyika faster faster, unakuja kupata oxidative stress and you die, okay? Sasa hapa ndipo nadhani hizi zote tunakubaliana, tumezizungumza kule mwanzo, ni vitu gani ambavyo vinakwenda kusababisha changamoto ya PID pamoja na hormone imbalance, okay? So hapa tutakwenda kuona sasa ni kwa namna gani hizi bidhaa zinavyoweza kuconnect na kumpatia huyu mtu matokeo mazuri tofauti na dawa za hospitali. Mtu yoyote yule, sio tu katika wanawake wenye changamoto hizo, lakini hata changamoto zingine kutokana na huu mfumo, na ndio maana zinauzwa bei sana. So ukikielewa hichi unaweza ukafahamu ni kwa nini sasa zinauzwa gharama hizi bidhaa ama ni kwa nini it's very expensive, okay? So hapa sasa ndo kuna kitu kimoja kinatakiwa kitafutwe kinaitwa antioxidant. Sawa, hii antioxidant hii ndo tiba ya kila mtu, ambapo ukiwa unatumia hii ipasavyo you can live longer. Na tunafahamu haya madude yote tunayoona hapa tunayapata, sio? Lakini ndio vitu ambavyo tunavidharau, sio? Ni 200, 500, lakini ni vitu ambavyo hatuvipatii kipaumbele zaidi kama nyama na vitu vingine. So hapa nitakwenda kuelezea vizuri pia. Sasa hii antioxidant, ngoja niwarudishe quickly, ndo hii hapa, ndo huyu jamaa huyu. Tumeona huyu ana electron vingine, lakini ana kingine. Sasa huyu ndo anayegawa katika mwili. Kwa ili mwili wetu uweze kuwa healthy, tunazihitaji hizi kutoka nje. Tunahitaji kutoka kwenye mimea, ndo ambayo inaitwa antioxidant. Kwa hiyo tukipata antioxidants ya kutosha, it means vile vitu tutaviepukika. Lakini kiafya, Mungu alivyotuumba mbaya zaidi, hatutakiwi tuwe na afya sana. Sababu pia ukiwa na afya sana pia ni changamoto. Mwili una kitu cha kubalance. Pia vile vile unatakiwa unakunywa visumu kidogo kidogo, lakini hii unatumia nyingi. Kwa sababu ili hizi zifanye kazi mwilini zinahitaji vitu vya kupambana navyo ili iweze kufanya mwili uweze kuwa active. Kwa sababu pia ukiwa na afya zaidi, it means sasa wewe hauna haja ya kuishi duniani, kwa sababu hata bakteria mbaya zinahitaji kula. Kwa hiyo inabidi hizi ule nyingi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unajua namna gani ya kuvila. So kama labda unakunywa pombe zaidi, inabidi unapunguza, lakini hizi unaziongeza zaidi, okay? So antioxidant ni zinapatikana katika sehemu mbalimbali na mara nyingi zinakuwaga ni hizi vegetables, na antioxidants sana sana zinakuwaga ni vitamin. Tunafahamu kuna vitamins pamoja na minerals, sawa? So hii antioxidant inatokana kwenye vitamins. Kuna aina 13 za vitamins. Katika aina 13 za vitamins kuna aina 8 ambazo zinatokana kwenye vitamin B. Tunafahamu kuna B, vitamin B, okay? So vitamins ukizipata kwa wingi mwili wako una become healthy. Na vitamins nyingi zinapatikana kwenye mboga mboga na matunda, okay? Minerals ni muhimu, lakini minerals mara nyingi ndo zinapatikana kwenye ugali, kwenye nyama, samaki, kwenye nini.
Zenyewe minerals huwa kazi yake kubwa ni ku strength body, kusaidia let's say mifupa iwe imara, ngozi iwe imara, meno yawe imara, ndio ambapo minerals kama calcium, na kwenye mwili mara nyingi inahitaji magnesium, potassium, inahitaji carbohydrate na minerals nyingi tu, lakini madini ya iron, ya chuma, zinki mwili huwa hauhitaji kwa kiasi kikubwa, lakini tunashauriwa tuweze kumix. Ndio maana unaambiwa kwenye chakula kula let's say weka wali kidogo, lakini mboga mboga nyingi, kwa sababu minerals zinahitajika tu kidogo, ukitofautisha na vitamins, okay? So ushauri ili kuweza kupata hizi antioxidant, sawa, unaweza ukatumia vyakula vya kawaida ambapo kuna vyakula vingi kama nimevielezea hapo chini. Sema sasa hivi changamoto inakuja ulimaji wa mboga mboga na vyakula ambavyo tunavipata vingi vinakuwaga sio salama, kwa sababu unakuta kama ndizi imetolewa Arusha mpaka ifike Dar iende sokoni, wewe uende ukaichukue, yani hata ile virutubisho vinakuwa vimeshafanya nini, vimeshapungua. Lakini sasa hivi tunafahamu mbolea wanazotumia ni kemikali, lakini madawa yale ambao wanapulizia ni kemikali, na tumeona pale pia madawa ni sumu pia vile vile. So wewe ukija bado hujazichemsha mpaka zikaiva, na zikishaiva zinafanya nini? Zinapoteza zile kemikali zote, nini, vile nutrients zote, ambapo unaweza ukawa unakula, mwisho wa siku unakula makapi. Unaweza ukawa unakula mboga za majani nyingi, lakini kumbe unakula makapi, kwa sababu unakuta unazichemsha sana ama unaziivisha sana au unaweka viungo vingi mpaka unakuta mwisho wa siku zinapoteza ule uhalisia wake. Sasa hapa ndipo ikaja kitu cha ziada kinaitwa antioxidant supplement. Antioxidant supplement ndo hizi supplement ambazo tunazitumia na ambazo tuko nazo Forever. So hizi zimewekwa mbadala kwa sababu bado tutakula mboga mboga, lakini hazitoweza kutusaidia kama tunavyohitaji miili yetu. Lakini hizi antioxidant supplements ziko tayari specialized, yani zimetengenezwa maalum. Kama ni vitamini A unapata vitamini A ya kutosha, kama ni madini ya calcium unapata madini ya calcium ya kutosha, kama unahitaji let's say kupata vitamin B unapata vitamin B za kutosha, na kama unahitaji kuweza kupata compensation yote hiyo unaipata at same time. It means kwamba mwili wako unakuwa very super super health. Tupo pamoja? So kuna bidhaa ambazo nimeziandaa na hizi bidhaa nimeandaa katika package ya PID pamoja na package ya hormone imbalance. Kwa hiyo pia nitazielezea ni kwa namna gani ambavyo zina connect, and then wewe pia unaweza ukaangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Kwa watu wengi sana ambao wana hizi changamoto. Kuna hii ni package ya PID, sawa, ina bidhaa ambazo ziko tano. Kwenye hizi mbili nadhani wote tunazifahamu, si ndio? Mimi nitazielezea kwa kuconnect tu ni namna gani ambavyo zina connect kwenye issue nzima ya PID. Hii ni ya aloe vera, aloe bell nectar, kuna hii aloe vera, aloe vera jelly, kuna hii bee propolis, na garlic thyme, alafu kuna active pro B. Sawa. So hizi tatu zote hizi ni antibiotics. Tumeona pale PID ili iweze kuponyesha inahitaji antibiotics tu peke yake. Sawa. So hizi zote tatu hizi ni antibiotics. Kwa pamoja, kwa mshikamano zinakwenda kusaidia kumaliza shida nzima. Yaani hata kama huyu mteja alikuwepo labda changamoto yake na muda mrefu. So nitaconnect kwa namna gani? Akitumia Bell Nectar itakwenda zaidi kuweza kumsaidia kusafisha ule mfumo wake wa mkojo, sawa? Lakini pia vile vile itakwenda pia kusafisha hata katika uzazi. Hii aloe vera jelly tunafahamu inakwenda kusaidia katika kusafisha nini? Mmeng'enyo wa chakula na kuweza kupandisha metabolism ili kusudi huyu mtu atakapokuja kutumia hizi nutrition supplement ziweze kwenda kufyonzwa vizuri. So tukija kwenye hii bee propolis. Bee propolis, it is a very powerful product ambayo kwenye mtu wa PID it's the number one. Yani usimpatie bila kukosa hii, kwa sababu hii yenyewe ni anti multipurpose. Ikisema anti multipurpose ni antibiotic, anti-cancer, anti-inflammatory, antifungus. Hii tu moja, yani ina vitu vingi sana. Ni bee propolis, na bee propolis inatokana na nyuki. Nyuki huwa kuna kitu ambacho pia wanatengeneza, ambapo pia Forever waliitumia. So hii kwa mtu ambaye ana PID it's very super super. Lakini pia vile vile kuna garlic thyme. Hii ni unga wa kitunguu swaumu, sawa. Pia kitunguu swaumu ni antibiotics, lakini pia ni antioxidant, na hii it's very super na powerful kwa ajili ya kuboost. Hii inakwenda kufanya kazi ya kuboost hii hapa bee propolis katika mwili ili iweze kufanya kazi vizuri na kuweza kuingia katika changamoto, kwa sababu hizi zote nutrients huwa zinasafiri katika nini, blood vessels, yani kwenye mishipa ya damu. Unapotumia damu ndio inafanya kazi ya kusambaza hizi nutrients kwenda kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inasaidia pia kupandisha metabolism na hii thyme inasaidia mwili wako uweze kufyonza vizuri, lakini pia vile vile hii thyme inaenda kusaidia hizi bidhaa ziweze kuwa ziwe fatty soluble. Fatty soluble, kuna water soluble na fatty soluble. Fatty soluble ni zinakwenda kusaidia zinapofyonzwa zikae zifanye kazi kwenye mwili, yani zisitoke. Ikiwa water soluble it means huwa zinaingia kwenye mwili yani zinakuwa ni nyepesi kutoka. Kwa mfano kama nimesema hapa vitamins kama vitamin C, K mara nyingi huwa ni water soluble, ambapo ndio maana unaambiwa unywe ule matunda mengi zaidi kwa ajili ya kupata vitamin C, kwa sababu huwa ukitumia hapo hapo ina mtindo wa kutoka. Lakini hizi bidhaa za Forever zimetengenezewa, unapokwenda kutumia zinabaki katika mwili for a long time na kuweza kusaidia ili ile hali changamoto iweze kuisha. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna bacteria, it means wanakuwa bado wanakinzana na hizi antibiotic. Kwa hiyo unakuta ndani ya within week wale bakteria wanakuwa wamefanya nini? Wamepotea. Sasa basi, katika mwili ukimpa hizi zote zinaweza sitoshe bila kupa hii Active Pro B, kwa sababu Active Pro B hawa ni bakteria wazuri ambao katika mwili wanahitajika kuwepo. Nilisema mwanzo, mtu ambaye amepata PID inakuwa pia ni rahisi kuweza kurudi back again. So endapo kama umeweza kumpatia, kwa sababu hawa itakuwa tu ni antibiotics. Kwa kwamba endapo labda maybe umewapa hawa zile PID zikaisha and maybe kuna vimasalia salia vimebaki, itakuwa ni rahisi pia kurudi back again. So ukimpatia Pro B, hawa ni bakteria ambao sasa wanaenda kujenga ukuta. Kwa wakishajenga ukuta, it means yale masalia itakuwa ni ngumu tena kufanya nini? Kurudi, kwa sababu akitaka kurudi wanakutana na mwamba huyo hapo ametulia. Kwa hiyo unakuta anafanya nini? Analiondoa hapo, unakuta tatizo zima linaondoka. Sawa sawa. So tupo pamoja. So tuangalie kwenye upande wa hormonal imbalance. Sasa hii package nimeiweka especially kwa mtu ambaye unajua kuna wateja unaongea naye, yani changamoto zake hadi ukiangalia bidhaa ni mpe ipi unashindwa kuelewa. Mtu ana changamoto kubwa sana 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 sana. Sasa hizi bidhaa zote hizi kwa mtu ambaye ana changamoto yoyote, aidha hashiki ujauzito, ana uvimbe, ana PID humo humo ndani, sijui ana nini, ukimpatia labda mayai yake hapevuki, sijui ni nini, hii inakwenda kusave vitu vingi. Yani ni package akitumia hii full inakwenda kusaidia changamoto nyingi sana tumboni, okay? So hii Bell Nectar nadhani tuweza kuizungumzia pale mwanzo. Aloe vera gel tumeelezea kazi yake. Sasa hapa kuna hii bee propolis pia tumeizungumzia, itakwenda katika hii inaitwa, mimi nimeita infertility booster. Kwa mtu ambaye ana changamoto kubwa, akitumia hii inakwenda kuboost uwezo wake mzima kuconceive ujauzito. Kwa akitumia hii definitely inakwenda kufanya nini? Kumpatia support kubwa. So huku atasafisha kizazi, atasafisha mfumo wa mkojo, aloe vera gel atasafisha mmeng'enyo wa chakula pamoja na kupandisha metabolism. Hii Royal Gel iko very super super super. Mimi niliipitia nikaisoma vizuri na nikaona ina benefit kubwa. Hii ni cream na ni cream ambayo inatokana kwa nyuki ama tunasema ni sumu ya nyuki ambayo huwa mara nyingi nadhani tumekuwa tukisoma na kuifahamu mara nyingi, huwa anaitema. So ile nyuki huwa wanatumia zaidi malkia wale ambao wanataga mayai katika mizinga ya nyuki, sawa. So kwa mwanamke inafanyaje kazi? Kwa mwanamke hii inakwenda kusaidia uwezo wa yale mayai kupevuka, lakini zile follicle pia ziweze kufanya kazi vizuri ili mayai ya mwanamke yakomae. Kwa hiyo anapotumia hii, kama yule mwanamke aidha alikuwa na ile changamoto ya polycystic ovarian syndrome pasipo kufahamu, it means inakwenda kuzuia ile changamoto na organ ya ovary ifanye kazi vizuri. Lakini hii bee propolis, kama huyu mwanamke tayari ameshaanza kuwa na visalia vidogo vidogo vya PID, kwa sababu
Mwanamke akibeba ujauzito kama na PID, kuna hatari kubwa pia ya mimba kutoka. Okay? Lakini pia Arctic Sea hii itakwenda zaidi pia vile vile kuweza kumsaidia huyu mama katika upande wa blood vessels, kwa sababu mama anapokuwa anataka kubeba ujauzito pia anaweza kuwa labda ana uvimbe au ana baadhi ya mafuta cholesterol, bad cholesterol katika mishipa yake. Lakini pia vile vile kwa sababu hii ndani yake ni mafuta ya samaki, kuna mafuta ambayo yanashusha cholesterol na kuna mafuta ambayo yanapandisha cholesterol nzuri. Kuna bad cholesterol na kuna good cholesterol. Kwa haya ndani yake na mafuta ya mzaituni pamoja na mafuta ya aina mbalimbali ya samaki. So atasaidia kupandisha, lakini kuondoa vimbe kama huyu mwanamke anaanza kuwa na vimbe. Vimbe zimegawanyika katika makundi tofauti nilisema, na vimbe ndogo kabisa inaweza ikawa na ukubwa kama wa punje ya mbegu ya tikiti. Tikiti tunafahamu. Vimbe unaweza mdogo kabisa unaweza kuwa na ukubwa, lakini vimbe mkubwa unaweza ukafika kama tikiti pia lenyewe, yaani uvimbe mkubwa, na huo ndani yake tena unatengeneza tishu, inatengeneza tishu ambayo kitaalamu inaitwa tromua. Kwa mwisho wa siku kuja kutengeneza vimbe kubwa, lakini pia vimbe nyingi ambazo zinawasumbuaga watu waga zinafika size kama ya tunda ya grapes, zabibu. Kwa kama kishaanza kuota vile inakwenda kumsaidia ku recover. Lakini kama alikuwa pia hivi vitu vyote haviwezi kufanyika kama homoni zake ni hazijawa balance, na tunakumbuka kwamba ili mwanamke aweze kuconceive inahitaji homoni zake ziwe imbalance. So hapa kuna multi marker. Kama huyu mtu alikuwa na stress, itakwenda kumsaidia katika upande mzima wa nervous system ili sympathetic na parasympathetic zake zifanye kazi vizuri. Lakini kama huyu mwanamke labda alikuwa hana hisia ya kushiriki tendo la ndoa ama ali lose interest, itaweza kumsaidia kurudisha, and then pia itaweza kumfanya aweze kuwa flexible kwa ajili ya kuweza kushiriki tendo la ndoa ili afeel, ili ziweze kumpatia matokeo mazuri. Na ya mwisho hii hapa ni Vitalize for Women ambayo itakwenda kumsaidia kwa ajili ya kurudisha homoni za kike. Mwanamke akiwa na wingi wa homoni za kiume huwa ni ngumu pia kuconceive, kwa sababu ukiwa na wingi wa homoni za kiume inazuia mayai kupevuka, na ili yai liweze kupata ujauzito ni lazima mayai yapevuke, tunasema ovulation. Na changamoto ya kutokuwa na mayai kupevuka tunasema anovulation. Kwa ukiwa na anovulation pia ni ngumu, na hii ni changamoto ambayo unakuta mwanamke anaweza akawa anapata period day, yani siku ile ile huwa haichange na haoni exchange yoyote, lakini tu kumbe changamoto ni ana anovulation. So hii ukitumia una increase hormone za kike katika mwili wako na kuweza kusaidia mayai yaweze kupevuka. Sawa sawa. So hii ni package ambayo nadhani mmeweza kuona bidhaa zote, ukimpatia mtu hata kama ana changamoto kiasi gani inaweza ikamsaidia kwa kiasi kikubwa. So na wewe kuna bidhaa zingine zipo nyingi ambazo unaweza ukampatia, ila mimi niliweza kuweka kwa hizo. Sasa kwa mtu ambaye amelose interest ya kushiriki tendo la ndoa na yeye hana uhitaji wa kubeba ujauzito, let's say yeye anakwambia tu mimi nataka ni feel na niweze kushiriki tendo la ndoa vizuri na mpenzi wangu, hii ni package ambayo unaweza ukampatia na iko very powerful na inamrudishia katika hali yake nzuri. Hii ya Royal Jelly itakwenda tu kumsaidia kwa ajili ya kurudisha kwenye mayai, kwa sababu hata kama homoni zikiwa zimerudi sawa, kama organ ya ovary haifanyi kazi vizuri, kwa sababu homoni ili mpaka zifike kwenye uke, safari yake inaanza kichwani, inafuata ovary, uterus and then vagina. Kwa hiyo ni lazima uweze kufuata system nzima ili aweze kupata matokeo mazuri, sawa. So hizi na za hormone imbalance, lakini zipo extra. Kwa mfano mtu ambaye ana obesity, sawa. Hii ni package ya weight loss C9, nadhani tumekuwa tukifahamu na tunafahamu kazi yake, na hii ni powerful package, lakini pia zimekuwa shuhuda nyingi nyingi mtu akitumia ambaye alikuwa na uzito mkubwa, ambaye pengine uzito wake umempelekea changamoto ya hormone, basi akitumia hii package pia ana nafasi kubwa kuweza kubalance hormone zake akitumia, kwa sababu kuna bidhaa ambazo pia zinakwenda kusaidia system nzuri, kwa sababu maybe labda hormone imbalance yake ilitokana na nini? Na uzito mkubwa, kama tulivyokuwa, akipunguza uzito and mwili wake unakuwa uko super, anaweza pia akaconceive ujauzito. Na ya mwisho ni hii package ya Vital 5, ambapo Vital 5 pia kama ni mtu ambaye alikuwa na changamoto akitumia hii pia ina uwezekano mkubwa wa kuweza kumsaidia yeye akarudi katika hali yake vizuri, lakini akapata more benefits kwa sababu hii ina bidhaa tano muhimu. I remember kiongozi Saidi alitufundishaga hapa Na mimi nilinoti vyote nikaondoka navyo kichwani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwa nikivitumia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na anaendelea pia vile vile kuweza kufanya nini, kusaidia watu wengi zaidi ili kuwafikia watu wengi zaidi. So mwisho ni kwamba tunasema take care of your body, it's the only place you have to live. Kwa hiyo naweza nikakaribisha maswali kwa mtu ambaye ana maswali yoyote.